Wakati wa kuadia ahadi ambayo Mungu alimwahidi Yusufu, ile ahadi ilimjaribu. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 19, hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Wakati ule ambao Yusufu angeenda sasa kuwa waziri mkuu, angeenda kutimiza yale matakwa ambayo Mungu amemkusudia, kwa sababu Misri ndiko ambako Mungu alikuwa amekusudia Yusufu aende akaishi. Kule kule Misri, ahadi ya Mungu ilimfuata imjaribu kwamba je, ataendelea kumtumikia Mungu au je, ataangalia mateso ambayo anayapitia. Tunamuona kwamba mke wa Potifa amemfuata Yusufu, anataka kulala naye. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu juu ya Yusufu, jinsi inavyomjaribu kwamba je, utaniasi mimi kwa ajili ya huyu mwanamke? Jibu si kweli. Na Mungu pia akaruhusu Yusufu akaenda gerezani. Lakini sisi tunaona kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwa nini aende gerezani kwa kosa la kusingiziwa? Ile ilikuwa ni ahadi ya Mungu inamjaribu Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alienda gerezani ili akajifunze uongozi wa Farao, jinsi unavyofanya kazi. Lakini kwa macho ya kibinadamu na kawaida ambao unaweza kuangalia, unaweza kuona kwamba alienda kwa sababu alisingiziwa na mke wa Potifa. No, ile ilikuwa ni ahadi ya Bwana ambayo Mungu aliahidi kwamba Yusufu atakuwa mtu mkubwa. Yusufu asingeweza kuwa mtu mkubwa bila kuanza kufanya mambo madogo ambayo yangempeleka yeye kuwa mkubwa. Na ndio maana alianza kuwa mfanyakazi wa viongozi wa Farao, mfanyakazi gerezani na kwenda kufanya kazi kwa Farao. Hiyo yote ilikuwa ni ahadi ya Mungu inamjaribu Yusufu, ni jinsi gani ambavyo Yusufu anaweza kuwa na uvumilivu na jinsi gani ambavyo Yusufu anaweza kutumika kwenye nini? Kwenye uongozi wa Farao. Kwa hiyo nini ambacho nimekipata? Kiukweli jamani, Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Nilikuwa nasoma Bible, nataka kusoma Bible kitabu cha Luka, and then this happened. Roho Mtakatifu akanipa tu ile neno kwenye kichwa changu toka jana, niko tu nalo na leo. Then nikaona tu kwamba hapa kuna watu wengi ambao ahadi ya Mungu inawajaribu kwenye maisha yenu. Kuna watu ambao mmeahidiwa vitu vikubwa sana na Mungu, utakuwa mwalimu mkubwa, utakuwa mwinjilisti mkubwa, sijui. Lakini kila ukiangalia huduma ulionayo hauoni mpenyo, hauoni njia. Unaona watu wale wale, vitu ni vile vile. Hamna mwendelezo, unajua. Na kuna muda ambao unaweza ukaona kabisa kwamba hapa kuna mpenyo, lakini kuna jambo ambalo linajitokeza. Na utajiuliza kwa nini Mungu anaruhusu haya? Tunarudi pale pale. Ahadi ya Bwana inakujaribu. Ahadi ya Bwana inakujaribu ili kukufundisha. Najua kuna watu ambao leo hii unaweza kuwa Mungu amekuahidi atakupa kazi kubwa, umejiona ukiwa unafanya kazi kwenye maofisi makubwa, umejiona ukiwa unasimama kwenye majukwaa makubwa, lakini leo hii unaenda kutaka kuomba kazi, unaenda kupata kazi ya kuwa labda mwenyekiti wa mtaa. Hiyo ni nini? Ahadi ya Mungu inakujaribu uvumilivu wako. Kwamba je, unaweza kuvumilia? Na njia za Mungu ni njia za ajabu sana. Mungu anafundishaga watu kwa namna ambayo hauwezi kuelewa. Mimi nasemaga kila siku kwamba Mungu ni mkuu kiasi kwamba hata ukisema uanze kumfuatilia sana uchunguze, hauwezi, yani akili zake hazichunguziki, anajua mwenyewe Mungu. Sema kwenye Warumi 11 mstari wa 31 mpaka 33 kwamba Daudi alianza kwa kuchunga kondoo, akaja kuchunga kondoo wa Mungu ambao ni wana wa Israeli. Tunamuona Yusufu alikuwa mfanyakazi gerezani akiwafanyia kazi viongozi wa Farao, akaja kuwa mfanyakazi wa Farao akimfanyia kazi Farao na Misri yote. Kwa hiyo unakuja kugundua kuna vitu ambavyo unaweza kuona kama haviwezekani ila vinawezekana. Na tukija kwenye Agano Jipya tunaona kabisa kwamba wanafunzi wa Yesu kina Petro walikuwa wanavua samaki. Yesu akamwambia mtaanza kuvua watu. Utajiuliza wajifunza saa ngapi kuanza kuvua watu? Kwa kuna vile vitu ambavyo tunaviona ni unnecessary, lakini kuna namna ambayo Mungu ndivyo anavyovitumia. Unajua Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kusoma kwenye Hagai 2 mstari wa 9. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hilo ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo sijui lipoje, lakini ndio hivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Na iko hivyo kwamba ahadi ya Mungu kuna muda inakujaribu. Yaani inakujaribu, unaona kabisa kwamba hili ni jaribu liko mbele yangu na napaswa nilishinde kwa sababu kuna ushindi mbele yangu. Hebu fikiria, ukija tu kwa wana wa Israel, Mungu aliwaahidi kwamba atawajilia. Alimwambia Ibrahim kwamba watakaa miaka 400 Misri, kusoma kwenye Mwanzo 15, halafu atakuja kuwajilia. Amekuja kuwajilia, bado ile ahadi ya kuwajilia imewajaribu wana wa Israel, kwa sababu Mungu kuwajilia wana wa Israel, mateso ndo yanazidi. Kwamba wana wa Israel nini kinatokea? Kwamba wamuache Mungu. Kwa nataka kukwambia na wewe kwamba kuna kipindi ambacho unapita, kuna nyakati ambazo unapita, ahadi ya Mungu inaweza kuwa inakujaribu. Unachotakiwa kufanya ni kushinda. Biblia inasema Avumilie mpaka mwisho ndio atafanya nini? Ndio atakayekuwa mshindi. Kwa hiyo usije ukasema kwamba oh, labda ngoja niache. Naelewa maisha ni magumu sometimes, lakini Biblia inasema hakika yangu ni kukubariki. Kama Mungu ameshahakikisha kitu, kusema kwenye Waebrania 6 mstari wa 14, amehakikisha. Mungu si mwanadamu ataseme uongo, kusoma kwenye Hesabu 23 mstari wa 19. Na anakwambia ukisoma kwenye Yeremia 1 mstari wa 12, na aliangalia neno langu nipate kulitimiza. Zaburi 89 mstari wa 34 kama sijakosea, inasema kwamba hawezi kumwambia mtumishi wake Daudi uongo. Kwa kama Mungu hawezi kukuambia uongo, kuna vitu ambavyo unavipitia unaweza ukaviona ni vitu vya kawaida au ni vitu ambavyo vinaumiza. Sometimes unasema I have to quit kwa sababu ni hivyo, lakini hiyo ni ahadi ya Mungu inakujaribu. Kama je, wewe ni jasiri kiasi gani? Je, Mungu akikupa aya, Mungu sasa hivi amekupa tu unaongea na watu wachache, unashindwa kuongea. Je, akikupa kanisa utaliongoza? Akikupa watu wake utawaongoza? Je, kama una kanisa mfano tu labda dogo and labda una huduma ndogo, unashindwa kuhudumia watu kwa upendo. Je, akikupa huduma kubwa utafanya nini? Naelewa utafanya nini? Kwa sababu Mungu anachoangalia, anaangalia bidii, anaangalia unajituma kiasi gani. Ndio maana Biblia inasema afanyaye kwa mkono mregevu atafanya nini? Atakuwa maskini, bali afanyie kwa bidii atafanya nini? Huyo utajirishwa. Kusoma kwenye Mithali 10 mstari wa 4 kama sijakosea. Hivyo. Kwa hiyo Mungu anaangalia bidii yako, na ndio maana kuna muda anakuacha hiyo ahadi yake ikujaribu, kwamba unajua kabisa wewe kama Tabitha kuna 1 2 3, lakini anakuletea hiki kitu. Je, unaweza kukiluka kihunzi hicho? Unaweza kupita? Tunaona watu kama wakina Yusufu wamepitia hayo majaribu ya kukutana na mke wa Potifa, mtu unaenda gerezani unasingiziwa, lakini hayo yote Mungu aliruhusu ili aone, je, akienda kwenye uongozi wa Farao atakuwa na rushwa? Kwa sababu kama angelala na mke wa Potifa tayari angekuwa ni mtu ambaye anapenda rushwa. Hata kama Potifa asingejua, ile tayari ilikuwa ni dhambi, alafu pia ilikuwa ni rushwa. Lakini pia tunaona ameenda gerezani, anafanya kazi kwa uaminifu, hanyanyasi watu, hatesi watu. Hicho kilikuwa ni kigezo tosha cha Mungu kutaka kumsimika nani? Yusufu kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo kama kijana ambaye unamtafuta Mungu, unatakiwa kujua kwamba chochote ambacho Mungu anakiamua kwenye maisha yako kuna makusudi. Chochote ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yako kuna kusudi ambalo linatakiwa litimizwe. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia ni kusudi la Mungu, sio kusudi lako wewe na matamanio yako binafsi. Matamanio tunayo mengi, lakini kuna kusudi la Mungu unajua kwenye maisha. Unaelewa? Na ukipitia mambo magumu unatakiwa umwambie Mungu, Zaburi 18 mstari wa 20, kwamba Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu. Hivyo maisha tu hapo, kwamba Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu. Yaani kwamba Mungu, ninajua kabisa kwamba umenitendea hivi sawa sawa na kile ulichokisema, kwamba hii ni miongoni tu mwa njia ambazo mimi napita, ni miongoni tu mwa kitu ambacho mimi natakiwa nikifanye. Kwa hiyo kama kijana, kama mtu ambaye unamtumikia Mungu, please usife moyo, vumilia. Tunasema hivi, kamata pindo la Yesu, shikilia. Kuna mengine ambayo hayaelezeki, kuna mengine ambayo hayafikiriki. Kuna muda ukimfikiria Mungu una kosa hata kusema, kwa sababu unaweza kumwambia Mungu, mbona anafanya sana, mbona anatenda sana, mbona mimi, mbona sio wao, mbona wengine wako tu sawa, mbona wengine wanaenjoy maisha yao mataifa, lakini unawapa Mungu. Sio kile ambacho wanacho mataifa kinatoka kwa Mungu. Unaelewa? Slow down, endelea kuomba, muombe Mungu, mtumainie Mungu. Na ukijiona unajisikia kukata tamaa, usiache kusoma Biblia. Mawazo anayokuwazia Mungu ni makubwa. The moment ambao wana wa Israeli wamekata tamaa kwamba hawatajenga, hawatafanya chochote mpaka watakaporudi Yuda, Mungu anawaambia, huko huko mliko, jengeni, ishini maisha yenu. Kwa hiyo Mungu anakuambia hapo hapo ulipo ni njia yake, shikilia, kaa hapo hapo kwenye uwepo wake. Ninawapenda sana, nawatakia maisha mazuri yenye afya tele. Naomba Mungu akampe kila mtu kulingana na mapenzi yake, kila mtu kulingana na vile ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yake kumtendea. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Na kama kuna mtu ambaye unataka tuongee, na namba yangu nimeweka hapa kwenye profile, utanitafuta, utaniambia, niko hapa kila siku, niko hapa. Mungu ni mwema, akitupa uzima tutaendelea kwa pamoja hapa. Nawapenda sana. Hivyo bye, see you next time.